Hello. Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. Niko na rafiki yangu hapa. Tuambie majina yako mama.
Petronila Mkasi.
Naitwa Petronila Mkasi. Utaongea kwa sauti.
Oh, naongea polepole.
Ongea pole pole. Najua watu wako macho hapa hivi wataanza kusema hawasikii. Kuna wale watu wanasema, oh, Lucky Mum unakuanga na stories fake, stories za uongo, story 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 story. Najua watu wanasemanga sana. But nataka kuambia watu wa Mombasa wamenikaribisha vizuri sana na nashukuru sana sana sana. Kuna watu nimekutana na wao. So huyu ni ex Gulf. Umemaliza siku ngapi tangu ukuje?
2 weeks.
Amemaliza 2 weeks tangu akuje Kenya. Mmesikia anaitwa Petronila Mkasi. Nitampea chance. Mi napenda kuongea sana lakini nitakupea chance pia wewe ujiongelelee. Watu wanasemanga nisiwe ninaongea, ninapatia watu chance. So tuambie safari yako ya kwenda Saudi Arabia ilikuwaje?
Safari yangu ya kwenda Saudi Arabia haikuwa mbaya sana vile. Kitu cha kwanza nilifurahikia baada ya kuwa nishapata visa kwenda kule, nilikuwa na hamu. Nilikuwa natamani sana kutravel, nilikuwa nasikia watu wana travel. Nikasema mimi nami pia ipo siku nitakuja nita travel. Na nikawa na hiyo imani. Hata nilitoka hapa sikuaga. Hakuna mtu niliambia, hata mtumishi sikumwambia. Nilimwambia baada ya kuwa nishaanza process, nasubiri visa, nikamwambia. Nashukuru Mungu nilitravel vizuri. Kufika kule nilikaribishwa vizuri na Waarabu. Nilikaa vizuri, wakanichukulia vizuri. Chakula nilikuwa, yani kwa nyumba nilikuwa tu na freedom ya kuomba, kila nitakachotaka nilikuwa nafanya. Nilikuwa tu
Unapewa. Amefurahi, unaona Mwarabu alimchunga vizuri. Wale wa positive stories, eh? Leo positive story iko hapa. Huyu alikuwa anakula kila kitu anataka, anapewa chenye anataka, alishapanda ndege vile alikuwa anatamani, akaenda sasa amerudishwa tena. Hiyo sasa hiyo ni club, hiyo ni club kwa bosi wake. Salama. So, watu wameshaingia. Unaona sasa tuna address wa 71. Sasa sio mimi peke yangu utakuwa unaambia, tayari watu wameanza kuingia. Kopo anasema how are you? Kopo uko Mikindani bado? Zawadi Karabu na kuona. Lizi Sini anasema hi like mom. Lucy Nyakuni anasema sasa poa sana. Aya. Tunashukuru Mungu na tunakukaribisha nyumbani.
Asante.
Sisi tumekuwa wenyeji tayari. Ulienda mwaka gani?
Nilienda 2021 July date 21.
Na ukarudi
Nimerudi juzi date 9 this year, this month.
date 9 this month. Huu ni mwezi wa ngapi? 10.
October.
Amerudi Oktoba, alienda 21st of July 2021. So amekaa miaka 2 na miezi 3.
Yes.
Yeah. Sa nimepiga piga story na yeye kidogo na nikaona wacha tuambie tena. Unajua kulikuwa na changamoto na uzuri. Tunataka uanze kwanza na uzuri. Uzuri. Uzuri wa hiyo nyumba yenye ulikuwa.
Okay, nyumba yenye nilienda sikuona haikuwa mbaya. Juu haikuwa kubwa sana, ilikuwa 2 floors but sikuona kubwa sana. Na pia kwa hiyo nyumba mimi nilikuwa na freedom. Nilikuwa nafanya kazi, hakuna mtu alikuwa anaweza ni control na kazi. Nilipoingia kwa nyumba niliambiwa nafaa kufanya hivi na hivi na hivi, nilikuwa nafanya kazi yangu tu sawa. Lakini changamoto katika nyumba ni lazima, katika kazi ni lazima, lazima utapitia changamoto tofauti tofauti. Kama mimi changamoto zangu nikiangalia sana ilikuwa ni upande wa watoto na mamake mzazi. Ndio ilikuwa challenges kubwa.
Walikuwa wanakufanya aje watoto?
Watoto wanakutusi. Mimi nikiingia kwa hiyo nyumba ilikuwa Novemba. So nikifika kwa hiyo nyumba kulikuwa na mtoto. Bosi wangu alikuwa na watoto watatu. So kuna kaka kadogo kalikuwa na 3 years. Basi vile nilienda muona ni kama alikuwa mtoto wa 3 months. Kalikuwa kagonjwa kagonjwa hivi kalemavu. So tukachukua huyo mtoto tukamwambia sijui kuna yafaa kwenda clinic. Clinic yao ni mbali kidogo. So tukaenda huko. Mimi tulivyoenda huko huyo bosi wangu alichukua mtoto wake wa kwanza juu mtoto ni mtukutu hasikii. So kila mahali akienda lazima abebe mtoto wake first born. Hiyo Hiyo siku akachukua mtoto wake wa kwanza, tukaenda huko. Asubuhi yake akaniambia mimi naenda zangu, lakini wewe huyu mtoto akiamka utamwangalia mkubwa.
Mm.
So mtoto alipoamka, najua tu kawaida yangu mtoto akiamka nampeleka choo na ngamia, badilisha pampers, namuosha nini na nini.
Mm.
Lakini kitu
Mm.
yenye alinifanyia, nilikuwa na 2 months hiyo time.
Mm.
3 months or 2 months.
Mm.
Mimi sikuwa najua sheria sana kuhusu mambo na watoto nini na nini, sikuwa najua tabia za Waarabu vile wana behave yani.
Mm.
So tulipoenda huko mtoto nimemuingiza choo nataka kumuosha.
Mm.
Akachukua ile pipe moja
Akakuosha sasa ni wewe anaosha.
akaniosha. Sasa mimi nataka kuosha mtoto.
Mm.
Mtoto akachukua pipe moja akanimwagia. Na imagine kule kuna baridi, si November.
Mm. Ninajua watu hawajui hiyo pipe. Hiyo pipe unaifinya inakukujia yote mara moja.
Akanimwagia maji. So mimi nikamwambia usinifanye hivyo. Sasa sijajua ile lugha yao, juu bado niko mgeni.
Mm. Unamwongelesha Kiswahili.
Nachukua tu hiyo pipe naambia eka chini.
Eh.
Eka chini.
Mm.
So tukatoka. Mimi nikatoka.
Kuna mtu anasema uongee kwa sauti.
Okay. Mimi nikatoka kwa hiyo nani?
Mnatusikia? Ngoja tunasongesha karibu. Mnatusikia sasa? Haya, endelea.
So baada ya kuwa amenimwagia ile maji, mimi sijui kumuongelesha Kiarabu juu bado niko mgeni.
Mm.
Nikachukua pipe ya maji nikaweka chini. Nilipomaliza kumuosha nikamwambia toka.
Mm.
Sasa wale wanaole yani anakuona ni kama sijui ni mtoto ama anaweza kupiga hivi, kupiga piga hivi haieleweki. Mimi nikamwambia usinichezee, mimi si size yako.
Mm. Kwani sauti hamjaiona watu wangu kunaendaje? Bado hamjasikia? Mnatusikia sasa? Mhm.
Ndio nikamwambia eka pipe chini, mimi si size yako, wacha kunichezea. Bado alinipiga konde huyo mtoto mpaka nikashangaa.
Akakupiga.
Imagine.
Mm.
Niliingiwa na hasira, nilimpiga konde la mgongo mpaka kuna hizo vidole zikabaki hapo.
Mm.
Sasa hiyo siku pia kuna nyakeni za babake alikuwa ameenda kwa clinic. Huyo nyanya hiyo siku hakutoka, tukawa sote kwa hiyo nyumba.
Mm.
Kaniuliza umepiga mtoto? Nikamwambia mimi sijapiga mtoto, sijapiga mtoto. Na huyu mtoto hasikii, mbona ananifanyia hivi na hivi na hivi. Uzuri ule mama Kevia alikuwa mzuri. Bosi wangu alivyoingia na bwanake akamwambia ni kweli mtoto wako amepiga huyu msichana.
Mm.
Sasa yule bosi alivyoingia aliniangalia akajua hapa kweli kuna vitu zimeendelea.
Mm.
Akasema tu, najua huyu mtoto wangu Faudi hasikii, kila siku Faudi ana shida ana shida ana shida. Mimi hata sikuongea nikanyamaza.
Kwa hivyo walikuwa wanamuelewa.
Walikuwa wanamuelewa.
Mm.
Mimi sikuongea nikanyamaza juu bado niko mgeni, nikatulia tu. So nikaendelea kukaa kwa nyumba nafanya kazi nini na nini na nini na nini.
Mm.
But vita vilianza kufika baada ya kuwa niko karibu kumaliza contract.
Mm.
Kumbe kwa ile nyumba mara ya kwanza unapewa 3 months ukiwa mgeni.
Mm. Mm.
Ukifilia unarudishwa. But mimi sikurudishwa, nashukuru Mungu.
Mm.
Ilipofika December walikaa hiyo 3 months, but after 3 months wakanipeleka hosi.
Mm.
After hosi jioni yake nilikuwa nadai pesa ya 2 months.
Mm.
Ndio bwana akaja. Bwana mwendo alikuja hapo kuongea, Lina wewe ni mzuri.
Mm.
Sahi hata nitakuongeza salary.
Mm.
Kaniambia alikuwa anafaa kupea miezi miwili, juu unafaa kupata miezi mitatu ukija huku. Basi mimi nitakupata mwezi mmoja, miezi miwili utachukua.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Uliambiwa? Nikamwambia mimi sijaambiwa na mtu. Wala ofisi haijawahi niambia vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Kaniambia haina shida, ni sawa.
Mm.
Lakini anti 100 100.
Mm.
Nikamwambia asante.
Mm.
So mimi nikaendelea kukaa kwa nyumba nafanya kazi. Si najua ni kazi, najua tu ile nikiamka nafanya ABCD. So nikaendelea kwa nyumba kukaa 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 hivyo hivyo.
Mm.
But kitu yenye ilikuja ikanishangaza after niko karibu kumaliza 1 year.
Mm.
Nikaanza kumsikia tu huyu ana shida wageni, sijui nini nini, sijui nini na nini.
Mm.
Alafu kuna siku tena akaja akaniambia, wewe mwenyewe tumekaa tu nje hivi. Kaniambia Lina, wewe unapenda kusmile sana, unapenda story na watu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia watu wengine hawapendi.
Mm.
Watu wakija hapo hata mtu akikusalimia tu salamu aleikum, sema alaikum salamu, hata shughuli zako.
Wacha kusmile smile.
Nikamwambia wacha kusmile.
Mm.
Nikamwambia it's okay, kama niyo haina shida pia.
Sinaambia watu kusmile ni dhambi, sio? Kusmile ni dhambi. Wanaambia watu mambo ya kusmile. Na mtu anasema haki watoto ni vichwa ngumu, wanapembelezwa sana. Na huo ndio ukweli wa mama.
Akaniambia tu usiwe ukichekecheka. Yaani watu wakija usiwe mtu akikuongelesha wewe nyamaza pata kwa mtu.
Mm.
Nikamwambia it's okay, kama niyo it's okay. Basi pia nakushukuru juu umeniambia nitajirekebisha.
Mm.
Sasa mimi sikuwa najua, basi ulishaniambia mama nitajirekebisha.
Mm.
So nikiendelea kukaa lakini anacomplain watu watu watu.
Unasikia tu wanakusengenya tu.
Ai.
So nitakaa nitavumilia mpaka ataambia mama. Nikimwona tu ako sawa anaweza kuniongelesha juu anaweza kuja jikoni anipate nimekimya anaosha vyombo ananiambia, "He, leo umetulia." Hapo mimi nicheke nitamwambia, "Ah mama. Yaani sasa uko unaongea juu nikisema nitasema utaniambia na smile." Akaniambia haina shida, wewe najua wewe tuko na wewe tunaweza tukapiga story. Ambaye itoka haina shida. Sasa but alikuwa kila watu akija na komplainia watu. Wasikia na sijini maudhiano. Na sijini maudhiano. Ah, nikajaribu kuelezea mwenye wa familia yangu wenyewe naongea na wao. Nilikuwa naongea na watu wawili kwa hiyo nyumba. Nikamwambia, ah, huyu bosi wangu nasikia na complain watu sijajua nini. Akaniambia, ah, tulia hata usimuongeleshe, wachana naye, fuata shughuli zako. Nikamwambia it's okay. So mimi nilikuwa nafuata tu shughuli zangu, shughuli zangu, shughuli zangu. Na yeye bado tu anaongea watu, watu, watu. Hiyo time sasa ndo ni mjamzito, ako karibu kujifungua. Nikimsikia usiku kama amelala juu mimi nikienda nilikuwa nalala na bosi wangu. Nilikuwa nalala tu na bosi wangu.
Kwa room moja.
Nilikuwa nalala kwa room moja kwa sababu ya mtoto huyo, katoto kalemavu nilikuwa nalala na yeye. Siku nikimsikia hizo simu zake, huyu mtu lakini mara ana shida ya watu. Sijui watu piga ni maudhiana. Mimi hata nikijifungua naona atamrudisha. Sasa ni kama alikuwa hajajua kama mimi ile lugha yake nishaanza kuizoea, nishaanza kumuelewa.
Umeanza kushika shika.
So mimi akawa anaongea, mimi nafuata shughuli zangu asubuhi naamka nafanya kazi zangu nini na nini na nini. Baada ya kujifungua sasa, alipotoka hospitali nilikaa naye nikawa nashughulikia mtoto asubuhi hivyo, na kisha na maji nalala na mtoto nalala katoto kachanga usiku mzima, nakapea maziwa, nabadilisha pampers, kila kitu nafanya. Lakini ukimsikia usiku, imagine mimi nimelala na mtoto.
Bado ananung'unika tu, kazi yako sio.
Nimelala na mtoto, alafu mtu anaongea na simu hapo. Ha, alhamdulillah kala si, alhamdulillah kala si. Mimi nasikia uchungu.
So yani hata yani nataka watu wajue tu hata ukifanya kazi nzuri aje bado wata complain. Juu kama usiku utakuwa unalala na mtoto, mchana unafanya kazi.
Ewa.
Ama ulikuwa unalala na mtoto mchana unapumzika.
Mimi nilikuwa na hakuna. Nilale na mtoto, nikesha na mtoto, nifanye kila kitu. Kwa hiyo nyumba saa 7 inakuwa ushamaliza kila kitu kupika lunch. Hawataki kujua umelala ama haujalala. Lakini mimi nilikuwa nishaamua, nilikuwa najua ni kitu gani nimepata na nilikuwa natamani na hiyo kitu. Sikujali hizo vitu zote. Nikasema tu nilikuja nilipata kazi lazima nifanye. Hata sijali.
Hey, kuna mtu anasema uongeze sauti kama umekula chakula ya Kenya. Saa hii hakuna mtu anakunyima food, hapa ni home. So kuna uliniambia ulikaa bila simu for 2 years.
Yes.
Hauna simu?
Nilikaa bila simu for 2 years. Simu ni yake.
Ngojeni. Unajua kuna watu wanalianga, mnaonanga saa zingine nalilia watu hajaonekana miezi 2, miezi 3. Huyu alikaa miaka 2 bila simu, yani alikuwa ameenda na kadude, sio?
2. Without phone.
Katururu.
Katekna.
Kale katururu. So amekaa na 2 years bila simu. Watu wa Mombasa mnakuanga wapole. Na mbona mnapenda kuleta watu down hivi? Umeenda tu kufanya kazi, umesahau familia yako for good, hata usipoongea na simu hakuna shida.
Kwa nishaamua nilikuwa nataka pesa.
We, ngojeni kuna mtu ako hapa. Maybe umepewa simu saa hii na unasema, ah, mimi siwezi kaa nyumba yenye haina simu. Huyu ni mtu alikuwa ameacha familia yake nyumbani. Bado pia alikuwa na mtoto wake, alikuwa anataka kuongea naye lakini hakukubaliwa kukuwa na simu for 2 good years.
Yes.
Haya, hebu elezea watu hapa hivi. Kwa nini huko hukupewa simu na ilianzaje? Uliwazoesha aje mpaka wakaona wewe unaweza kaa bila simu?
Mimi nilipoingia kwa hiyo nyumba,
Utaongea kwa sauti kidogo.
okay. Nilipoingia kwa hiyo nyumba, nilienda bila simu. So nilivyoanza kulipwa salary, my first salary, niliambia boss mimi sina simu. So nitakupea hii salary yangu uniletee simu. Akaniambia mimi niliambia ofisi nisitaki maid mwenye ako na simu kwa hiyo nyumba yangu. Hivyo ndo aliniambia. Akaniambia kama huamini, hata baba pia alisema hivyo. Na babake alikuwa tu, bwanake alikuwa tu hapo karibu anasikia tu venye naongea na yeye. Nikamwambia it's okay, kama ofisi ndio ilisema hataki maid mwenye simu na ofisi ikakubali, it's okay, haina shida. Mimi nitakaa tu. Na nimekaa. Yeah.
Na mtu anasema kwani ulikuwa unaongea aje nyumbani?
Nilikuwa natumia simu ya bosi wangu. Nilikuwa nikitaka kuongea na mtoto kwa nyumba, na natumia simu ya bosi, naambia mama, nataka kupiga simu nyumbani. Ananipea simu naongea na yeye.
Na alikuwa anakupea simu after how long? Yaani anakupea kila kwa siku mara ngapi?
Wakati nilikuwa mgeni, Hata alikuwa.